فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kuwapa zaka wafanyakazi wangu wa dukani? Aljawab, azakatu tajibu lilfuqarai walmasakini waman dhukira fi lqurani lkarim min alasnafi athamaniya bighadhi nadhari an kaunihi amila mahallin au amila manzilin madama qad haqqa fihi wasfu alfaqri au almaskanati fa innahu lahu hukmu istiqaqi zakati. Jawabu ni kwamba Qur'ani tukufu imeelezea kuhusu wenye kutolewa, kwa maana kupewa zaka. Zaka inalazimika kupewa wale ambao ni mafakiri, masikini na wengineo katika yale makundi manane ambayo Qur'ani imetaja kuwa wao ni wenye kustahiki zaka, bila ya kujali kwamba huyo ana haki, kwa maana huyo ni mfanyakazi wa nyumbani au mfanyakazi wa dukani. Almuhimu kwamba midhali imethibiti kwake kuwa na sifa ya ufakiri au masikini, basi huyo anastahiki zaka kwa kuwa ana sifa ya kustahiki. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin ila akhir alaya. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika si vinginevyo zaka ni kwa ajili ya mafakiri na masikini, mpaka mwisho wa aya akataja makundi mengine ambayo yamo katika kustahiki zaka hiyo. Kwa hivyo huyu mfanyakazi wa dukani, ikiwa yeye binafsi yake kwa kile anachokipata hakikidhi mahitaji yake ya lazima ya kila siku na hapati cha kumtosheleza katika maisha yake na mahitaji yake ya lazima ya kawaida, ana kipato kidogo, basi huyo ni katika kundi la masikini au kundi la mafakiri, moja kati ya makundi mawili hayo, kwa sababu aliyekuwa ni fakiri na aliyekuwa au kwa maana aliye fakiri aliye na maskini, basi hao wote wana sifa ya kuwa ni wahitaji. Kwa maana hiyo wanastahiki kupewa zaka, hata kama anapata mshahara lakini haukidhi mahitaji yake lazima, basi naye ni katika kundi la wenye kustahiki kupata zaka ya mali. Hata law kana muwazzafan ma dama la yamliku ma yaj'aluhu ghaniyan fahuwa fi hukmi alfuqara, hata kama atakuwa ameajiriwa katika kazi rasmi, ameajiriwa kwa mkataba na mshahara mwisho wa mwezi, lakini mshahara wake pia haukidhi mahitaji ya lazima ambayo anahitajia na habaki na chochote, maanake huyo bado yumo katika kundi la masikini japokuwa ameajiriwa. Kwa hivyo fursa hii ni muhimu sana kwa wenye kuwa na uwezo wa kutoa zaka, kuangalia matabaka yote ya wenye kuhitajia, ayandhura ashabu almali au mukhriju azakati jamia alasnaf min annasi biman tastahiqu au yastahiquna azakata. Watazame makundi yote ya watu ambayo yanahitajia kupata zaka, washangalie tu kwamba kuna masikini fulani ambao hawana kazi, lakini huenda pia nao hao wenye kazi zao, lakini ikawa ni kazi ambazo duni, hazitoshelezi kupata mahitaji ya lazima na kukidhi yale mahitaji ya kila siku. Kwa hivyo nao pia wamo katika kundi la wale ambao wanastahiki kupewa zaka kwa kuwa nao pia ni mafakiri au ni masikini. Wallahu ta'ala alam.